We also saw that the Lord is calling the church to return to the true gospel,
Lakini pia tukaona ya kwamba Bwana analiitia kanisa kurudia ile injili ya kweli, msalaba na damu ya Yesu,
the cross and the blood of Jesus. That the positive thinking that has come in the church, positive preaching, positive living, positive thinking.
ya kwamba ile dhana ya mafanikio mazuri mazuri, ya kufikiria mazuri ambayo imekuja kanisani, kuishi katika maisha mazuri mazuri ambayo imejipenyeza kanisani.
So the present day modern church has taken up positive thinking at the expense of a serious Christian doctrine.
Na kwa hivyo kanisa la hivi sasa limeweza kukumbatia ile dhana ya kuchukua maisha ya positive thinking na kuweka kando mtembeo wa kutembea kikamilifu na Yesu Kristo.
Pastors no longer preach sermons that are incisive, that should evoke people to be convicted of sin.
Wachungaji katu kabisa hawahubiri mahubiri ambayo inachochea watu wapate kushawishika dhidi ya dhambi.
Today, pastors are preaching
Siku ya leo wachungaji wanahubiri ujumbe ambao ni mtamu,
a sweeter message instead of preaching a deeper message that will provoke somebody to look deeper into their lives
badala ya kuhubiri ujumbe wa kilindi ambao utamsababisha mtu kuchunguza maisha yake kwa njia ya kindani ndani ya kilindi na kuwasababisha kutubu.
and cause them to repent. And that's why the Lord has called me to awaken this generation to go back to repentance and return to the cross and the blood.
Ndiposa Bwana amenituma kuamsha kizazi hiki wapate kurudi katika toba na damu ya Yesu na msalaba.
And we saw that the preaching of a shallow message, of a sweeter message, has led to a shallow Christian experience.
Na tukaona ya kwamba kuhubiri ujumbe ambao ni wa kijuujuu imesababisha Wakristo kutembea maisha ya kijuujuu ya Kikristo.
A shallow Christian experience
Wanaishi maisha ya kijuujuu yasiyo ya vilindi ya kumfuatilia Yesu.
has caused the church and the Christians not to be able to endure hardship.
Maisha ya kijuujuu ya Kikristo imesababisha kanisa na Wakristo wasivumilie ugumu au mateso.
They are not able to tolerate persecution.
Hawawezi kustahimili mateso.
Run with me, Ephesians chapter 6, 10 to 20. Randy, we run on the screen today with scripture because we don't have much time.
Geuka pamoja nami katika kitabu cha Waefeso sura ya 6.
Ephesians 6, 10 to 20 says,
Waefeso 6:10 hadi 12 anasema kuanzia 10,
from 10, he said, therefore put on the full, okay, there you go. Finally, be strong in the Lord and in his mighty power.
hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes.
Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi.
For our struggle is not against flesh and blood,
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
but against the rulers, against the authorities, against the powers of the dark world, this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm.
bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza, ulimwengu huu wa giza, na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho.
Therefore, put on the full armor of God,
Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu
so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground.
ili kwamba muweze kushindana siku ya uovu utakapokuja, nanyi mkishafanya yote msimame imara.
So you see, from that scripture, the Lord is saying that the true definition of Christian salvation is that one there.
Na kwa hivyo unaona katika andiko hili maelezo ya kweli ya hakika ya wokovu wa Kikristo ni hii ambayo imeelezewa hapa,
That the Lord says you should stand. A Christian walk, a walk with Christ is a constant battle against the enemy.
ya kwamba Bwana anasema unapaswa kusimama imara, ya kwamba maisha ya Kikristo, mtembeo wa Kikristo ni vita vinavyoendelea dhidi ya adui.
And we see it also in Romans chapter 12, 1 and 2.
Na pia tunaona katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
He said, therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi katika rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, inayompendeza Mungu.
This is your true and proper worship.
Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
Do not conform to the patterns of this world,
Msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu,
but be transformed by the renewing of your mind.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
So the Lord is saying
Na kwa hivyo Bwana anasema
that this is the hour for repentance from the pulpit into the congregation.
ya kwamba huu ndio wakati wa toba kuanzia kwenye Mimbari kuelekea hadi kwenye kusanyiko,
Because the pulpit has encouraged a shallow Christian life
kwa sababu mimbari imehimiza maisha ya Kikristo ambayo ni ya kijuujuu,
that has caused Christians not to be able to endure.
ambayo imesababisha Wakristo hawawezi kustahimili na kuvumilia mateso.
And so lukewarmness has been in the church.
Na kwa hivyo uvuguvugu umekuwa kanisani.
Randy, can you put Matthew 13:21?
Randi, unaweza weka Mathayo 13:21.
He says the following in a hurry.
Anasema yafuatayo kwa haraka.
Matthew 13:21.
Mathayo 13:21.
But since they have no root,
Lakini kwa sababu hawana mizizi,
they last only a short time.
wanadumu tu kwa muda mfupi.
When trouble or persecution comes
Lakini wakati shida na mateso yanapokuja kwa ajili ya lile neno, mara hukwazwa na kuchukizwa na kuanguka.
because of the word, they quickly fall away. So that has been the consequence, the result of a modern Christian life.
Hayo ndiyo yamekuwa matokeo ya maisha ya kisasa ya Kikristo.
And that's why the Lord has sent me to the church to call the church into repentance.
Ndiposa Bwana amenituma kanisani kuliitia kanisa katika toba.